Kuna mtu sasa hivi ambaye amekata tamaa, anaona kwamba mambo maisha ni magumu, hawezi kuanza kufanyia kazi kipaji chake, anasubiri mpaka mambo yote yawe shwari kabisa ndiyo aje kuanza. Hawezi kuanzisha hiyo biashara ambayo amekuwa anatamani kuanzisha kwa siku nyingi. Anasubiri mpaka awe na uhakika wa wateja. Hawezi kuanza kuandika kitabu chake hicho ambacho kwa siku nyingi sana kimekuwa kwenye kichwa chake. Anasubiri mpaka awe na uhakika wa wanunuaji wa kitabu chake, awe na watu milioni 1 watakaomhakikishia kwamba watanunua kitabu chake ndio aweze kuandika. Kuna mtu labda ana uwezo mkubwa wa kufanya jambo lakini bado anasubiri kwamba awe na uhakika. Ngoja nikwambie kitu. Kuna baadhi ya vitu unaviona leo hii, lakini watu walioanza kuvifanya hawakuwa na uhakika kama hicho kitu kitafanikiwa kwa 100% au hakitafanikiwa, ila waliamua kuanza. Siku sio nyingi nilikuwa nasoma wasifu wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu, Benjamin William Mkapa, na akawa anaelezea namna alivyochukua fomu au namna alivyoweka nia ya kugombea. Hakuwa na uhakika kwamba kwa 100% lazima nitapita, lakini alichukua ile fomu na kwenda kugombea urais. Sasa hiki kitu kinatupa picha gani? Tunajifunza nini hasa? Ukweli ni kwamba hakuna mtu, yaani ukiona kitu kabisa una mwongozo wa 100% namna ambavyo kitafanyika kwa 100%, inawezekana umeshachelewa kuanza kukifanya hicho kitu. Inawezekana umechelewa sana. Kwa hiyo utakuta mara nyingi una ABCD lakini hujui A mpaka Z. Kwa hiyo unaanza kufanya, halafu vitu vingine vinakuja vinatokea hapa katikati, hapa njiani. Mtu unakuta kwa mfano tuchukulie mfano wa platform kama YouTube. Kuna watu wengi sana wanatengeneza maudhui kwenye huu mtandao wa YouTube, lakini unakuta kwamba mtu ameshatengeneza labda kama content 200, 300, 400, 500, halafu mara kanatokea ka clip kamoja kanasambaa kwa kasi sana kwenye mitandao, halafu kale ka clip kanamfanya yule mtu anapata watu wengi, anapata wateja wengi, lakini kwa sababu ya alikuwa anaendelea kufanya. Huwa napenda kuambia watu kuwa bahati unakutana nayo ukiwa njiani, sio wewe unakaa kuisubiri bahati. Na hata kama ni kujikwaa, hujikwai ukiwa umekaa chumbani kwako, unajikwaa ukiwa unatembea. Sasa kama kuna malengo makubwa ambayo unataka uweze kuyafanikisha, hutafanikisha haya malengo kwa kukaa chumbani kwako. Huyo mjomba wako unayemsubiri aje akusaidie atafurahi sana kama atakukuta umeanza kufanya kitu na yeye akaona ni wapi anaweza kukusaidia. Serikali unayoisubiri iweze kusaidia itafurahi sana kama itakukuta umeanza kufanya kitu. Ukweli ni kwamba watu wanapenda kusaidia watu wanaochukua hatua, sio wale waliobweteka, sio wale ambao hawajui wapi hasa wanataka kuelekea. Chukua hatua, anza kufanya kitu hata kama ni kidogo. Halafu sasa ndipo katika kufanya utakuja kukutana na hayo matokeo unayoyataka. Hilo ndilo jambo muhimu sana nililotaka kukuambia siku ya leo. Anza kulifanyia kazi bila kurudi nyuma, na nina uhakika unaenda kupata matokeo ambayo we mwenyewe unayataka.
Mimi naitwa Rweyongeza kutoka Songa Mbele. Unaweza ukajifunza zaidi kutoka kwangu kupitia mtandao wa Songa Mbele ambao unapatikana kupitia www.songambele.co.tz. Ingia huko jifunze, kuna mengi sana, lakini pia hapa hapa YouTube kuna mengi sana ambayo naweka kila siku, unaweza ukajifunza kutoka kwangu, na usisahau kuwashirikisha wenzako. Kizuri kula na mwenzako. Nina program na kozi mbalimbali ikiwepo program ya SMS marketing, WhatsApp marketing, natoa mafunzo ya masoko pamoja na mauzo, lakini pia nina program ya uandishi kwa wale ambao wangependa kujifunza uandishi. Karibu sana uweze kujiunga nami kupata program au mafunzo yote kutoka kwangu. Tuwasiliane kwa namba ya 0755 84 83 91 au wasiliana na 0684 408 755. Lakini pia hakikisha unatembelea hizo blog ya Songa Mbele kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na maisha na maendeleo binafsi, na blog ya Jifunze Uandishi www.jifunzeuandishi.wordpress.com kwa ajili ya kujifunza uandishi. Mpaka wakati mwingine, tuko pamoja.